Mungu anaweza akasababisha tukio lolote lile ili mradi utoke katika eneo ambalo sio mpango wake kwa muda huo na sio kusudi lake kwa muda huo. Unawakumbuka wana wa Israeli? Unawakumbuka? Unakumbuka jinsi Mungu alivyowatoa Misri? Unamkumbuka Musa alianza kazi ya kuwatoa wana wa Israeli Misri kabla hajatumwa na Mungu. Musa alianza kuwapigania wenzake kabla hajatumwa na Mungu. Na wale watu wakamwambia, aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi wetu ni nani? Unataka kutuua sisi kama ulivyoua watu wengine jana? Usifikiri taarifa zako hazifahamiki, zinafahamika. Musa akasema, hivi mambo ndivyo yalivyo. Yesu asifiwe. Aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu na mkuu wetu ni nani? Musa alianza kuwapigania wenzake mapema kabla hajatumwa na Mungu. Lakini taarifa zilipomfikia mbaya na kwamba haya mambo yanasemekana yanaendelea kuzunguka hapa, Musa kwa kumwogopa Farao akakimbilia Midian. Ameenda Midian, bahati nzuri kapewa kazi ya kuchunga kondoo. Mungu akaenda kukutana naye kwenye mlima. Haleluya. Unisikilize, ni Musa yule yule aliyemkimbia Farao na anapelekwa kwa Farao yule yule aliyemkimbia Musa. Haleluya. Ni Musa yule yule aliyekataliwa na ndugu zake na anapelekwa kwa watu wale wale, yeye akawe mkombozi wao. Inawezekana Musa alitaka kufanya kazi kabla ya wakati, au kitu cha Mungu kilishaanza kulia ndani yake, lakini alianza kumwapigania nje ya kusudi. Yesu asifiwe. Umeshawahi kusoma pale Mungu na Musa wanazungumza. Musa akagoma kwenda Misri. Serious kabisa, Musa akagoma. Haleluya. Kwa nini? Musa alikuwa anamjua Farao vizuri, nguvu ya Farao vizuri. Kwa staili ambayo Mungu anataka kumtuma Musa, Musa akakataa. Unajua wakati mwingine Mungu akikutuma kufanya naye discussion sio dhambi. Lazima Mungu akuthibitishie kabisa namna utakavyofanya, namna utakavyoenda, ulinzi wako, usalama wako, kwa sababu yamkini Mungu anakutuma mahali penye utata. Si unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yeremia? Ukisoma Yeremia 1:4, neno la Bwana lilimjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akasema, Bwana, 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 nashukuru kwa kuwa umeniona na mimi nafaa. Kwa kweli kushukuru, nashukuru, ila mimi bado mtoto. Haleluya. Kufanya debate na Mungu sio dhambi. Sawa? Lazima Mungu akuhakikishie. Lazima uwe una vithibitisho. Kwa hiyo Yeremia naye akakataa, lakini baadaye akamwambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako, nao utakwenda kwa kila nitakayekutuma wewe. Yamkini hofu ya Yeremia ilikuwa anakonituma Mungu naenda kusema nini na watu wale. Ndio maana Mungu anasema nimetia maneno yangu vinywani mwako. Maana yake hautasema ya kwako, utasema ya kwangu. Yamkini unayadharau maneno yako na hekima yako. Mungu anaweka maneno yake ndani yako na hekima yake ndani yako. Kwa hiyo utakaposimama mbele za watu, watu hawatakuona wewe na hekima yako, watu wataona neno la Mungu na hekima ya Mungu ndani yako. Ndio maana Mungu yuko tayari kuweka vitu vyako ndani yako, kuweka vitu vyake ndani yako ambavyo vinamtambulisha yeye, havitakutambulisha wewe, kwa sababu yamkini wewe una makorokoro mengi sana ambayo watu hawatayakubali, lakini ukisimama kwa jina la Bwana na Mungu akiwa ameshaweka ndani yako kitu, hakuna mtu atakayekukataa. Si watu wanachaguliwa mara mzee wa kanisa, mara kagoma. Anaangalia hivi, mimi nikiwa mzee wa kanisa hivi kweli mimi kweli kweli kweli. Kuna mchungaji, nina dharura kidogo. Unajua mimi huwa ninatoka na kuingia, natoka na kuingia. Sema hivi hivyo, siku utakapoingia